Haya, asanteni sana wanabunge pamoja na wanamedia. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho wa Simba Arati, ground mtukufu, gavana wa Kisii. Mimi nataka kusema hivi kuhusu mambo ya Luhya community na Luo community, ya kwamba imefika wakati tuwachane na vinyangarika kama Moses Wetangula na Mheshimiwa Tumbo Kubwa na Koti Kubwa Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, ya kwamba kuna wanaume wawili ambao wanafaa kupeleka Western Kenya kwa kiwango nyingine, ya kwamba former governor wa Kakamega Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye anastahili kupeleka wana Western katika kwenye meza ya mazungumzo, kwenye meza ya kugawana mkate ya nchi ya taifa letu ya Kenya kwa niaba ya wana Western Region. Pili, kiongozi wa pili ni bwana governor mchapakazi, governor wa Trans Nzoia Bwana George Natembeya, kwamba Mheshimiwa Moses Masika Wetangula amekuwa kikwazo katika kwenye jamii ya Bukusu, ya kwamba mali zote ambazo Bukusu wanafaa kupata Mheshimiwa Wetangula ndiye anatajirika naye binafsi, ya kwamba kama kiwanda ya Pan Paper Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kufufua, akaweka tumbo yake mbele, wakakataa. Uhuru akaenda na pesa zake. Mambo ya Mumias Sugar Company, Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kufufua wakati wa serikali handshake. Mheshimiwa Mudavadi na Seneta Malala walikataa, wakaweka tumbo zao mbele, ule mwekezaji akatoroka. Kwa sababu hao ndio viongozi wanafanya Waluhya wanakuwa maskini hapa Kenya. Wetangula na Mudavadi ndio wanafanya Waluhya wanakuwa maskini katika nchi ya taifa hili ya Kenya, ya kwamba wao wameweka maslahi yao mbele. Angalia leo William Ruto aliwaahidi nafasi 30%, 30% kwa serikali iko wapi? Ni kazi ya kumbafu na ujinga ya kukaa tu ya kupewa pembe ya serikali ndio wanarandarana naye. Watu wametoka na maini na miguu, wao wamepewa pembe ya serikali. Ati prime cabinet anaweza kuajiri nani? Hakuna. Aya, spika anaweza kuajiri nani? Kama yeye ndio anakuwa remote control, akiambia ni left ni left. Wapi mahali Waluhya wanafaidika? No pumbafu no kujinga no kiritimba ndio Waluhya wanapata. Lazima tujue kwamba siasa wanataka viongozi wa eledi. Mtu kama Bwana George Natembeya, mtu kama former governor Oparanya, wao ndio viongozi sasa. Watatoa walioko maskini waweke katika kwenye kiwango ambacho anastahili. Mambo ya kiti ya president, Mheshimiwa jamii ya Wakikuyu, mkiacha tena hii iende, msitarajie tena kukua kwenye kiti ya urais milele na milele, amina. Ya kwamba kuna viongozi wawili.